Kama ambavyo tunavyowaasa ndugu zetu, naam, kuto kuingia katika makundi, kuto kuingia katika fikra, kuto kuingia katika njia ambazo zenye kupelekea ukosefu wa amani, hasa katika miji yetu. Ni jambo baya sana, jambo baya sana. Lazima mtu akaye afikirie, amani ni muhimu sana. Unamwabudu Allah tabaraka wa taala, unataka nini ya akhi alkarim? Unataka nini sasa? Mwabudu Allah tabaraka wa taala, ufikwe na kifo chako, ufe uende akhira, bas خلاص. Haya mambo mengine ya akhi ni mambo ya kupita napita, lakini usikazane na kitu ambacho la yanfa'uka, la yuqaddim wala yuakhir. Sihangaike na kitu ambacho hakina manfaa haliyan, bali kina madhara. Yani manufaa yake hakuna, bali kina nini? Kina madhara. Kama wanavyotoka baadhi ya watu mabarabarani, wanafanya maandamano, sio maandamano, si kitu gani, vurugu, kuwatukana viongozi fulani kadha fulani kadha, matusi. Hii si Uislamu wetu, hautaki hivi aslan. Uislamu wetu hautaki nini? Hautaki hivyo. Kiongozi sio kwamba hakosei, kiongozi anakosea, lakini zipo njia sahihi za kumwelekeza. Kiongozi anaelekezwa, unamshika mkono, unampigia simu, muandikia barua, hasatan kwake yeye, sio kwenye vikao kama hivi ya watu wengi, kwenye mikusanyiko, kiongozi fulani hafai, kiongozi fulani ana hivi, kiongozi fulani ana hivi. Wewe unatarajia nini? Unafikiria unatarajia nini ya akhi alkarim? Na yule ni kiongozi, hawezi kubali kutukanwa mbele za watu, si ndio ndugu zangu? Hawezi kubali abadan. Unaharibu heshima yake, unaharibu heshima yake. Ni kiongozi, ana taratibu zake. Wewe tu na mimi leo, wewe na mimi leo, anapokosea mmoja wetu mbele za watu kama hivi, akikosea, tukianza kuelekezana makosa yetu mbele za watu, si fedheha? Sio? Nani anakubali fedheha? Nani anakubali fedheha? Hakuna sio anayekubali fedheha. Sasa kama watu wa kawaida hawawezi kukubali fedheha, kwa nini kiongozi akubali fedheha?